Ndugu zangu, kwa majina mimi naitwa Patrick Mathias Mdeba, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii. Leo tupo kwenye maadhimisho ya miaka 47 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimepewa dhamana ya kushika dola tangu kuanza kwa chaguzi hizi za vyama vingi vya siasa. Ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba kama chama tawala, kama chama ambacho ndo kinaongoza serikali, tunapoenda kuadhimisha miaka 47 tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatambua, tunao wajibu wa kuwajibika, tunayo majukumu kwa watu ambao wametupa dhamana hiyo. Sasa ni je, tukasherekee miaka 47 kwa kukata keki peke yake? Tukasherekee miaka 47 kwa kunywa mvinyo, kwa kunywa vinywaji baridi tukiwa mezani? Tukasema hapana, kwa sababu tumepewa jukumu la kuongoza nchi hii, tumepewa dhamana ya kuwahudumia wananchi, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba miaka 47 hii tunaenda kujitathmini kwa namna ambavyo tunashughulika na kero na changamoto za watu wetu waliopo huku chini. Sasa watu wetu miongoni mwao ni akina nani? Watu wetu miongoni mwao ni maafisa usafirishaji ambao tunatambua ni kundi kubwa la vijana linalofanya shughuli hii na kama kazi yao rasmi ya kuingiza kipato chao, kuwapa heshima kwenye jamii yao, kulipa kodi zao, kujenga, kusomesha watoto na maisha mengine kufanyeje? Kuendelea. Na ndiyo maana tukasema kwamba kundi hili ni muhimu sana kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi katika uadhimu wa fursa na nafasi ambavyo kila mtu ameamua kujiajiri kwenye eneo lake ili apate kipato halali. Tukasema lazima tuje tutembelee kundi hili katika maadhimisho haya. Sasa malengo ya kukutana na kujadiliana hapa ni kuzifahamu kero na changamoto ambazo zinakabiliana na kazi yenu hii ambayo mnaifanya, ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaitambua kama ndo utu wenu, na kama hapo awali nilivyotangulia kuzungumza, inajenga heshima, lakini pia inafanya kila kitu ambacho kinawafanya nyie muendelee kuwepo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, kuweni huru, msiwe na wasiwasi, kuweni na ujasiri kuzungumza jambo lolote ambalo mnaona linaendana na kazi yenu hii, kama ni kero, kama ni changamoto, kama ni kushauri, kwa maana tuliopo hapa ni watu ambao ni sahihi, ni mamlaka sahihi, lakini pia ni taswira ya chama ambayo ipo hapa itabeba, ambayo hayatokuwa na majibu ya moja kwa moja, na yale yenye majibu ya moja kwa moja nitayatolea hapa majibu kama mwenyekiti ambaye ina dhamana hii hapa.
Pengine ujio wako kama mwenyekiti wa vijana CCM wilaya, tunashukuru sana cha kwanza na tunakukaribisha. Lakini jambo la pili basi tunaomba pengine utusaidie. Mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba ndani ya wilaya yetu au ndani ya jimbo letu panakuwa na fursa za vijana zikiwemo mikopo yenye riba nafuu, lakini ukweli halisia ule mkopo sisi tumekuwa tukiusikia kwa majina, namna ufuatiliaji wake unakuwa na masharti magumu ambayo inafika mahala mpaka sisi kama wajasiriamali wadogo tunashindwa tuanzie wapi na tumalizie wapi. Labda pengine hilo sasa, sijui kama mwenyekiti utatusaidiaje ili na sisi kama maafisa usafirishaji tuweze kunufaika na huo mfuko badala pengine ya kunufaisha watu wachache. Japo tunashukuru sisi hapa kuna baadhi ya wenzetu walishajaribu kufuatia mpaka hatimaye wakafanikiwa, lakini walitumia process ndefu sana.
Majina mimi naitwa Johnson Mbatina, ni mwanachama wa kituo cha Kabita B. Siko mbali na mjumbe aliyetoka kukaa kueleza aliyekaa sasa, na mimi hoja yangu yani naunga mkono zaidi, yani tunafanya maboresho kama anavyosema sasa hivi kuna vitu vinaitwa kausha damu. Watu wanakopesha pesa na natambua kwamba kupitia chama tawala serikali inatambua na wataalamu wa masuala ya mikopo, lakini imeonekana hilo limekuwa ni tatizo kubwa, inakuwa ni changamoto hasa kwa sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Sisi pia tuna elimu za kusimamia haya masuala ya vikundi vya hisa, lakini imekuwa kwamba bodaboda tunajaribu kuingia, lakini matokeo yake tunaumia. Kipato chetu kwa siku ni kidogo, zile riba za wale wanaokopesha kwenye vibanda umiza vinakuwa sisi pia ni mzigo mkubwa. Unakuta tuna uhitaji, tunahitaji maendeleo, kusomesha watoto kama alivyosema mwenyekiti, kujenga na kusaidiana kifamilia. Tuna ndugu na jamaa. Kazi zetu ni sisi maafisa uendeshaji wa vyombo vya usafiri, ni bodaboda.
Lakini tunayo majukumu makubwa, kuna watu wanaotutegemea ambao ni tegemezi. Kwa hiyo naomba kwamba alivyosema mjumbe aliyetoka kukaa.
Tumia fursa hii tena kwa mara nyingine, kila ambacho Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimeadhimia kushuka kuja kuangalia kero na changamoto, kwa maana ya kujikagua na kuagua kwamba sehemu gani ambapo tunaenda vizuri na kuna sehemu gani ambapo hatuendi vizuri. Yawezekana kwenye eneo la swala la mikopo, taarifa zingine tutazifikisha kwamba watu wanahitaji hiyo mikopo, haswa vijana, kuliko wanavyofikiria wao ambao wapo maofisini kule. Na ile adhima niwaambie tu kwamba kuhusiana na hiyo mikopo ambayo mlikuwa mnaisikia na afisa maendeleo kaitolea ufafanuzi, mikopo ile ni kweli tunakiri ipo, na kama ulikuwa hujapata taarifa vizuri, yawezekana tu ni kwa namna nyingine taarifa ambazo watu ambao wanadhamana na mamlaka hizo ambazo zimepewa hiyo nafasi hazijaweza kuwafikieni kama inavyotakiwa, kwa sababu kwenye hili swala la mikopo tuna uongozi ngazi ya wilaya, kwenye makata kuna maafisa maendeleo wa ngazi za kata, wote wanatakiwa kuwajibika. Labda tu kipindi cha nyuma tulipokuwa tunafanya ziara, changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni kuhusiana na baadhi ya kata kutokuwa na maafisa maendeleo, kitu ambacho ilikuwa ni changamoto. Unajikuta kama ni kata haina maafisa maendeleo, haina balozi ambaye anaweza akayafikia haya makundi, kwa maana ya kuelimisha kwamba kuna fedha sehemu fulani ambazo ni za mkopo ambao hauna riba, unachukua na unarudisha kama ulivyo, lakini kwa awamu, na unapewa muda wa kama miezi 3, kwa maana ya kuwa kwamba utakapochukua mkopo ili ukasimame vizuri uweze kupata kitu cha kurudisha na uendelee kuwa na kama ni mradi wako uendelee vizuri, lazima upewe muda. Ipo, hakukuwa na